Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunalihimidi na kulitukuza jina lako, Mfalme wa wafalme, kwa sababu ya nguvu zako ambazo zimekuwa juu yetu. Ninakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya neema ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo ambayo Mungu umetupa ya kwamba twende tukakutumikie wewe. Mungu wetu, tuna kila sababu ya kulihimidi jina lako Mfalme. Tuna kila sababu ya kukutukuza Mungu wa miungu. Tuna kila sababu ya kusema asante kwa nguvu zako ambazo zimeendelea kutufadhili, kwa maana ni huruma zako Mungu ya kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zako ni mpya kila siku asubuhi. Ninakushukuru Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye rehema kwa jinsi ambavyo unatufadhili, kwa jinsi ambavyo unatulinda, kwa jinsi ambavyo unatupigania. Baba yetu, tunakushukuru wewe peke yako utabaki kuwa Mungu kwenye maisha yetu. Tunasema asante Mungu mwaminifu kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufadhili kwenye maisha yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu wetu. Asante kwa ajili ya siku nzuri tunapojidhabihu kwa ajili ya maombi yetu. Mfalme Bwana, ninaomba ukasikie kuomba kwetu, ikiwa watu wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wako na kuziacha njia zetu mbaya. Ni wewe Bwana umeahidi ya kwamba kutoka mbinguni utasikia sauti yetu na kutusamehe na kutuponya katika nchi yetu. Baba wa rehema, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo. Tunaomba ukasikie maombi yetu Bwana. Ninaomba ukasikie kuomba kwetu Mfalme. Ninaomba tunapoenda kukupazia sauti zetu Mungu Baba, ninaomba ukatuhudumie kwa ishara, miujiza na maajabu katika jina la Yesu Kristo. Basi uhimidiwe wewe Mungu uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale tuyaombayo, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yetu. Karibu sasa Roho Mtakatifu ukaseme nasi tunapoenda kusikia neno lako. Ninaomba Roho Mtakatifu ukatufunulie akili zetu tukaelewe na maandiko katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamshukuru Mungu wa mbinguni kukirimia neema ya siku nzuri ya Ijumaa ya leo. Na Ijumaa, Jumamosi na Jumapili huwa ni siku tatu ambazo huwa tunapenda kuzitumia kwa ajili ya kumtafuta Mungu kwa maombi ya kufunga. Kila mmoja wetu mahali popote ulipo unaweza ukaungana pamoja nasi ukaenda kumlingana Bwana katika maombi haya, na kutegemeana na kile ambacho Mungu ameweka ndani ya moyo wako, unaweza ukaungana pamoja nasi tukaenda kumwomba Mungu. Ninafahamu wewe binafsi unayo mahitaji yako, na pia mimi nitakuongezea baadhi ya mahitaji ambayo tunaweza tukaenda kumlingana Bwana kwa pamoja. Na kuna watu wamekuwa wakiuliza tunakutanikia wapi? Kimsingi mahali popote ulipo ni makutano kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Maana Mungu wetu hana mipaka, pote Mungu yupo. Kwa hiyo as long Mungu amekupa neema ya kusikia pitia madhabahu hii, basi unayo nafasi ya kuungana pamoja nasi popote ulipo, tukautafute uso wa Mungu. Ijumaa ya leo ninataka nitambulishe somo fupi sana jipya ambalo sio jipya kwa maana sijawahi kuhubiri kupitia madhabahu hii, lakini ninasikia msukumo ndani yangu kurejea tena kwenye somo hili. Na somo hili linaitwa Mungu kama moto ulao. Nataka tumjue Mungu kama moto ulao. Mungu tumemjua kwenye maisha yetu kwa namna tofauti tofauti. Tumemjua Mungu kama Baba, Wajua majukumu ya baba kwenye familia. Tumemjua Mungu kama Bwana wa majeshi, tumemjua Mungu kama Mungu mwenye rehema, tumemjua Mungu kama baba wa yatima, tumemjua Mungu kama mume wa wajane, tumemjua Mungu kama Mungu mwenye kusamehe uovu, makosa na dhambi. Tumemjua Mungu kama Mungu mwenye rehema katika historia yetu yote ya kumjua huyu Mungu aliye hai. Lakini Ijumaa ya leo ninataka nimtambulishe Mungu kwako kama moto ulao. Ninataka nimtambulishe Mungu katika pembe nyingine, uweze kumjua Mungu katika pembe nyingine ya maisha yako. Waebrania 12 mstari wa 29, ninataka umjue Mungu katika pembe nyingine ya maisha yako. Na ninabeba fungu la Waebrania sura ya 12 mstari wa 29, anasema maana Mungu wetu ni moto ulao. Mungu wetu ni moto ulao. Mpendwa mwana wa Mungu, katika Agano la Kale ukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 4 mstari wa 24 unakutana na maneno hayo hayo ambayo mwandishi wa kitabu cha Waebrania anayanukuu kama yalivyo. Kumbukumbu la Torati 4 mstari wa 20 anasema, kwa kuwa Bwana Mungu wenu ni moto ulao, Mungu mwenye wivu. Sasa Mungu ni Mungu ambaye amejulikana kama moto ulao karne na karne. Na hapa kuna kitu ambacho ninatamani tukinuse. Kuna kitu ambacho ninatamani tukione. Musa, Mungu alijitambulisha kwa Musa wakati wa mwanzo kabisa wa huduma yake. Mungu alijitambulisha kwa Musa kama moto. Siku ile Musa yuko machungoni akichunga mifugo ya mkwe wake Yethro. Maandiko anasema Musa akaona kichaka kinawaka moto pasipo kuteketea. Akataka kuona, aliona kwamba haya ni maajabu. Kwa hiyo akataka kujiridhisha kila ambacho macho yake ya damu na nyama yanaona, je, ni kitu ambacho kiko sahihi? Na ndipo Biblia inasema alipokisogelea kile kichaka, Mungu akasema naye. Kwa hiyo unaelewa, Musa alikuwa na uzoefu wa Mungu kama moto. Lakini iko pembe nyingine ambayo ninataka nikuonyeshe Mungu kama moto. Musa kwenye Kumbukumbu la Torati aliwaambia wana wa Israeli kuwa Mungu wao ni moto wao, ni moto ulao, ili kuwatia moyo wawe waaminifu katika agano walilofanya na Bwana kwenye ule mlima Sinai katika nyika ya Moabu. Aliwaonya kuhusu kitendo cha wao kutokuwa waaminifu. Aliwaonya kuhusu kitendo cha kuabudu miungu mingine, kitu ambacho aliwaonya tangu mwanzo, anawapa amri na hata anawakumbusha kuhusu ushuhuda wake yeye mwenyewe kwa makosa ambayo aliyafanya hata akakatazwa kuingia Kanaani. Soma hii Kumbukumbu la Torati unakutana na haya mambo. Kwa hiyo anawaambia wawe makini kutunza maagizo ambayo Bwana aliwaagiza pasipo kuongeza wala kupunguza. Ni kweli kabisa kwamba Mungu ni Mungu mwenye rehema, lakini iko pembe nyingine. Kama watoto wa Mungu tunapaswa kujua tabia ya Mungu kama moto lao. Katika Agano Jipya, mwandishi wa kitabu cha Waebrania pia anamuelezea Mungu kama moto lao. Tumesoma kwenye hicho kitabu cha Waebrania sura ya 12, na ukisoma kitabu hicho cha Waebrania sura ya 12 kutoka mwanzo, unaona kuna maonyo mengi kama ambavyo Musa aliwapa maonyo wana wa Israeli. Kwenye kitabu cha Waebrania unaona maonyo ya mfanano ule ule. Mojawapo, unaona mwandishi huyu anatutahadharisha jinsi ambavyo Tunapaswa kuepuka dhambi, hasa dhambi ambayo imekuwa ikituzinga kwa upesi. Sura hii ya 12 ukianza tu mstari wa mwanzo unakutana na maneno. Anasema, kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, basi tutue kila mzigo na tuweke kando kila dhambi inayotuzinga kwa upesi. Anatutahadharisha. Kuna kwenye maisha yetu mara kadhaa kuna dhambi ambayo imetuzinga kwa upesi. Ukizunguka kushoto tayari unakuta umeshaanguka. Ukigeuka kulia tayari unakuta umeshaanguka. Unaona kuna mzigo ambao umekuelemea, unashindwa kujitoa kumtumikia Mungu. Hata unafika mahali unaona sababu ya kuendelea na wokovu haipo sasa, maana unaona kana kwamba unamchezea Mungu. Ndugu, Mungu yuko tayari kukusaidia kutoka kwenye kadhia hiyo katika jina la Yesu Kristo. Unaona, mwandishi huyu huyu anatutahadharisha ya kwamba tumtazame Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu. Lakini pia anatusihi mno mno. Anasema kwa ajili ya furaha ambayo Yesu iliwekwa mbele yake, yeye aliustahimili msalaba na kuidharau aibu. Anatutia moyo kwamba na sisi tustahimili katika mapito tunayoyapitia. Tustahimili kwenye mapito kadha wa kadha ambayo tunayapitia, hata kama wakati mwingine yanaweza yakawa ni ya kudhalilisha, lakini anasema tuvumilie. Yesu alikuwa tayari kuvumilia, lakini kwa sababu aliiona furaha iliyowekwa mbele yake baada ya kifo na kufufuka kwake. Kwa hiyo Biblia inasema aliidharau aibu aliyokuwa anaipitia. Mpendwa wangu, haijalishi kwamba unapita kwenye dharau za kiwango gani, lakini angalia furaha ambayo utaipata baada ya kuwa umekamilisha kazi ya Mungu. Sikia mpendwa mwana wa Mungu, imani tulio nayo katika Kristo Yesu, yeye ndiye aliyeanzisha. Wokovu tulio nao ni Yesu mwenyewe aliyeuanzisha. Kama hutazimia moyo, Mungu atakusaidia kutimiza lile kusudi ambalo ameweka ndani yako. Wito na huduma ulio nayo, Yesu ndiye aliyeanzisha na ndiye atakayetimiza kama hutazimia moyo katika jina la Yesu. Wagalatia 6:9 anasema tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Lakini unaona mwandishi huyu anatutahadharisha tusifanye makosa kabisa kabisa ya kuzimia moyo. Anatutahadharisha, anasema ni makosa makubwa kuzimia moyo. Tusifanye makosa ya kukata tamaa. Hebu sikia maneno anayozungumza kwenye mstari wa 4, anasema hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Mpendwa wangu, ulishawahi kujiuliza ni kwa kiwango gani umewekeza nguvu katika kushindana na dhambi? Ni ukweli kwamba hatujashindana na dhambi kwa kiwango cha kumwaga damu, hamna. Ni michakato ya kawaida kabisa ambayo tumekuwa tukiitumia katika kupambana na dhambi. Lakini Mungu anatutahadharisha tuwe makini kwa sababu iko furaha mbele yetu. Usikubali kukata tamaa. Anaendelea huyu mwandishi, anasema zaidi ya yote anatutahadharisha kwamba tunapoanguka kwenye dhambi tusikalie pale pale tulipoanguka, na tusikasirike pia Mungu anapotuadhibu. Kikawaida wazazi wetu huwa wanatuadhibu tunapofanya makosa. Nimeona hata kwenye vyama vya siasa mara kadhaa watu wakifanya makosa wanaadhibiwa, ndio wanaadhibiwa. Wakati mwingine wanavuliwa nyadhifa walizo nazo. Adhabu nyingine inaweza ikawa ni kali mpaka kufukuzwa wanachama. Tumeona wakati mwingine hata wanapoenda kuomba msamaha wanasamehewa. Sasa Mungu wetu ni moto ulao. Tukifanya makosa lazima tuadhibiwe. Sasa mwandishi huyu anasema tusidharau tunapoadhibiwa na Bwana, wala tusijisikie vibaya, maana yeye ambaye Mungu ampenda huwa anamwadhibu, naye humpiga kila mwana mkubalie. Na anasema kwa ajili ya kurudiwa sisi tunaweza kukaa kwenye wokovu. Kwa hiyo tunapofanya dhambi ni muhimu sana kurudi mbele za Mungu ili aweze kutusamehe, tutembee katika neema ya wokovu. Anaendelea huyu mwandishi, anagusia kwa msisitizo mno kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Mungu asipokuwa nao. Na nadhani hii pia ni shida ambayo ni ombwe kwenye kanisa letu la siku za mwisho la Agano Jipya. Hili ni ombwe, si mara nyingi sana Watu wamekuwa tayari kutafuta amani kati ya watu na watu. Na Biblia inasema kwa msisitizo mno kwamba tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Watu wote. Lazima tutafute kwa bidii kuwa na amani nao. Lazima tutafute kwa bidii kuwa na amani nao kwa gharama yoyote. Kwa hiyo unaona kuna vitu viwili vinazungumzwa, utakatifu na amani. Lazima tutafute kwa bidii, kwa bidii. Siku kwa siku Mungu anapotupa neema ya kuishi, ni siku nzuri ya kutafuta utakatifu. Ni siku nzuri ya kuendelea kukaa kwenye rehema na toba. Ni siku nzuri ya kutafuta amani kati yetu na watu mbalimbali ambao Mungu amewaweka kwenye maisha yetu. Watu wengine wanaweza wakawa ni wenza wetu. Watu wengine wanaweza wakawa ni familia zetu. Watu wengine wanaweza wakawa ni wafanyakazi wenzetu ambao tunashinda nao toka asubuhi mpaka jioni kwenye maeneo yetu ya kazi. Watu wengine wanaweza wakawa ni washirika wenzetu kwenye makanisa yetu. Anasema tutafute kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambaye hapana mtu atakayemwona Bwana pasipokuwa nao. Mwandishi huyu anaendelea kuzungumza kwamba sisi katika Agano Jipya tuko kwenye agano lililo bora zaidi. Sisi tuko kwenye agano lililo bora zaidi. Kuna maeneo mengi yanayoonyesha kwamba sisi tuko kwenye agano lililo bora zaidi. Mojawapo anasema agano la kale watu walikuwa hawatakaswi dhambi zao. Dhambi zao zilikuwa zinafunikwa tu kwa muda, lakini damu ya Yesu ilipomwagika pale msalabani inaweza kusafisha dhambi na hakuna kumbukumbu tena la dhambi hizo. Kwa hiyo unaona agano letu ni agano lililo bora kuliko agano lililopita. Agano letu liko bora kwa mantiki nyingine. Sisi tuko kwenye agano lililo bora kwa sababu Roho Mtakatifu anakaa ndani na juu na katikati ya kila mtu aliyeokoka. Kwa hiyo unaona sisi tuko kwenye agano lililo bora. Huyu mwandishi anaendelea kusema tuna uraia ulio bora, tuna ibada iliyo bora, tuna ushirika ulio bora, tuna tumaini iliyo bora, tuna mfumo bora wa haki na ahadi bora, katika mstari wa 22 na 23. Anazungumza hivi, lakini anaendelea kusema kwamba katika kitabu hiki kwamba tunaye pia mpatanishi bora na dhabihu iliyo bora ya damu ya Yesu ambayo inatutakasa, kwenye mstari wa 24. Tunaye mpatanishi Yesu Kristo aliye bora. Tunaweza tukawa tunahangaika kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho kupata wapatanishi kwenye vyama vya siasa. Tunaweza tukawa tunapata shida kupata wapatanishi kwenye serikali. Tunaweza tukawa tuna shida kupata wapatanishi kwenye international organizations. Tunaweza tukawa tunapata shida kupata wapatanishi katika makanisa yetu. Lakini Biblia inatuambia tunaye mpatanishi bora, Yesu Kristo, anayetupatanisha sisi na Mungu, anayetupatanisha sisi na ulimwengu. Yeye ni mpatanishi bora, tofauti na wapatanishi wengine ambao ni wanafiki kwenye dunia hii. Lakini anaendelea kumalizia, anasema sisi tunao ufalme ulio bora, ufalme usioweza kutikiswa, ufalme ambao huwezi kuondolewa. Kwenye mstari wa 28 anausema huo, huu ni ufalme ambao hauwezi ukatikisika, it cannot be shaken, ni ufalme ulio bora. Na ndipo anapoenda kumalizia kwamba tusimdharau Mungu anenaye, katika mstari wa 25 na ule wa 28 anasema tusimdharau Mungu anenaye kwenye maisha yetu. Na wajua mpendwa mwana wa Mungu, Mungu ni Mungu ambaye ananena nasi kila siku. Kila siku Mungu ananena nasi kwa njia mbalimbali na kwa namna mbalimbali kwenye maisha yetu. Anatamani kutusaidia sisi tuweze pia kupokea maonyo kwa jinsi ambavyo Mungu anazungumza nasi katika maisha yetu ya kila siku. Na ndipo sasa anahitimisha sura ya 12 huyu mwandishi kwa kumsema Mungu kama moto ulao. Ndipo anahitimisha akisema, kwa maana baada ya maonyo hayo yote, baada ya maangalizo hayo yote, baada ya tahadhari hizo zote, baada ya kutujenga katika hayo mambo yote kwenye sura hii ya 12, ndipo anahitimisha kwenye mstari wa 29, kwa maana Mungu wetu ni moto ulao. Kwa hiyo unamwona mwandishi huyu anaifunua sura ya Mungu kwa namna nyingine, anaifunua kwa lugha nyingine, anaifunua kwa sura nyingine kabisa, kwamba huyu Mungu tunayemwabudu ni moto Ulao. Unaweza ukaona sasa jinsi ambavyo mwandishi huyu kwa msaada wa Roho Mtakatifu analitahadharisha kanisa kuwa makini katika mwenendo wake, kwa sababu Mungu tunayemtumikia sio Mungu wa kuchezea, sio Mungu wa kuchezea. Mwandishi wa kitabu cha Wagalatia katika sura ile ya 6 anagongomelea jambo hili. Anasema kwenye ile sura ya 6 mstari ule wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Maana yeye apandaye kwa mwili, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Ndio maana akasema tusichoke sasa kutenda mema, maana tunapanda mbegu njema. Mwandishi huyu anatutahadharisha sana kanisa letu la Agano Jipya la siku za mwisho, namna ambavyo tunapaswa kujua namna ya kuenenda. Kama hatutaweza kuwa waangalifu katika maonyo haya, anasema tutavuna kile tunachokipanda. Tutavuna kile tunachokipanda. Tunapanda chuki, tutavuna katika jina la Yesu. Tunapanda masengenyo na uchonganishi, tutavuna katika jina la Yesu. Tunapanda uvivu, tutavuna katika jina la Yesu. Chochote apandacho mtu atavuna. Unaweza usione matunda ya mavuno ya kile ambacho unapanda leo, lakini ninajua baada ya muda utavuna katika jina la Yesu. Unapanda dhambi, yako majira ya kuvuna. Mungu ni Mungu asiyedhihakiwa. Unaweza ukaona kana kwamba Mungu hafuatilii, lakini Biblia inasema zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama haoni, lakini sasa anawaamuru wanadamu wote kutubu. Kwa hiyo ni majira mazuri, mpendwa mwana wa Mungu, wewe ambaye umekuwa ukitufuatilia kupitia madhabahu hii, Mungu akupe neema ya kuyajua majira haya, ya kujua na kuzingatia maonyo haya ambayo Roho Mtakatifu anazungumza nasi, ambayo Roho wa neema anazungumza nasi, aweze kutusaidia kulisimamia kusudi la Mungu kwenye maisha yetu. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu kwamba Bwana aweze kukusaidia katika kulisimamia kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Tuyazingatia haya maonyo ambayo Mungu wetu anatuonya Ijumaa ya leo, ili tuweze kujua namna njema ya kutembea katika kusudi la Mungu. Na mimi ninakuombea neema ya Mungu kwamba iwe juu yako, Mungu aweze kukusaidia kuyazingatia haya pamoja nami, tuweze tukatembea kwa neema ya wokovu kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na mimi ninatamani kuomba na wewe ambaye yamkini kabisa ndani ya moyo wako unasikia neema ya toba na rehema, kwamba utengeneze na Mungu. Nafasi bado ipo, neema ya Mungu bado imekwisha kufunuliwa juu yetu, mpendwa mwana wa Mungu, nayo iko tayari kuweza kutusamehe na kututakasa. Kwa hiyo wewe ambaye uko tayari, hebu sema sala hii pamoja nami kabla hatujaenda kumuomba Mungu aweze kutusaidia. Kwa hiyo kwa wewe ambaye utakuwa kwenye zamu ya maombi leo, beba jambo hili. Jambo la kwanza, beba tukae kwenye toba kama kanisa la Kristo, kama mtu mmoja mmoja, tukae katika rehema na toba. Lakini jambo la pili, hebu omba kwamba Mungu aendelee kuachilia mioyo ya toba katikati ya mazingira ambayo tupo na katikati ya mazingira ambayo tunaenda kuhubiri injili ya Kristo kwenye mazingira tofauti tofauti. Omba Mungu aachilie mioyo ya toba katikati yetu ili Mungu akaweze kutuhudumia kwa namna ya kipekee. Hebu sema sala hii pamoja nami, wewe ambaye unataka kutengeneza na Bwana, sema sala hii pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie, ninaomba unisamehe maovu yangu yote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote nilizokutenda Bwana. Mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unihurumie. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Karibu Bwana Yesu, uniongoze na kunitawala katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Acha tumshukuru Mungu kwa ajili yako. Mungu wetu na Baba yetu, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa kuwa wewe ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye amefanya maungamo haya pamoja nami. Ninamuinua mikononi mwako, ninamwombea rehema. Ninaomba umtakase kwa damu yako mwana-kondoo. Ninaomba umsafishe kwa damu yako mwana-kondoo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anayetubu. Na mimi ninaomba neema yako ya kwamba Mungu ikawe juu yake katika jina la Yesu Kristo. Umsaidie kulisimamia kusudi lako. Umsaidie Mungu kukutumikia wewe Bwana. Umsaidie mfalme wa wafalme kutembea katika neema na kusudi lako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wako na fadhili zako ninaomba Mungu zikapate kutufunika katika siku ya leo tunapoenda kukaa magotini kwenye maombi yetu ya Bwana. Nenda pamoja nasi, nenda pamoja na baba huyu, nenda pamoja na mama huyu, nenda pamoja naye Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wema wako na fadhili zako Baba ninaomba vikatufadhili tunapoendelea kutafuta uso wako Mungu siku ya leo. Tunaomba nguvu yako Baba ikawe juu yetu, usitupungukie wala kutuacha. Na mimi ninaomba baraka zako ziwe juu ya watoto wako hawa ambao wamekuwa wakitembea pamoja nami katika madhabahu hii, na leo wanapoenda kukutumikia, ninaomba baraka zako zisiwapungukie. Walinde, watunze, wafadhili. Pasipo wewe sisi hatuwezi kufanya jambo lolote juu ya uso wa dunia hii, lakini kwa msaada wako sisi tunaruka ukuta. Kwa msaada wako sisi tunashinda majeshi na majeshi ya wakuu. Basi ninaomba ukatutangulia tena katika siku ya leo, wewe ukatufadhili. Mungu wetu ukatufadhili. Neema yako Baba ikawe juu yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru. Sante Mungu wetu, tunatamka baraka kwa ajili ya siku ya leo. Kila mahali nyayo zetu zinapoenda kukanyaga, kila mahali tunapoenda kuingia na kutoka, tunatamka baraka katika jina la Yesu. Nguvu yako isitupungukie Bwana, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Basi na kurudisha sifa, heshima na utukufu. Wewe Mungu uweze kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko haya ambayo ninakuomba, kwa kadiri ya neema ya nguvu yako ambayo inatenda kazi juu yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida Shagiru. Mungu wangu akubariki. 0758443873. Kama utakuwa na jambo la kusema nami, basi ninaomba unipigie namba hiyo au nitumie message. Hata kama nisipopokea simu yako, nitumie message nami nitaenda kukupigia. Mungu wa rehema zote na akubariki, na ninakutakia Ijumaa ya baraka.
Mtakatifu,